Mtazamaji wa Showtime Updates kwenye YouTube channel yetu, karibu sana kwenye episode ya pili ya kipindi chetu kinaitwa Kijiwe Nongwa. Ni kipindi ambacho huwa kinaruka kila wiki mara moja, na ni kipindi ambacho of course huwa tunajaribu kutazama zile trending stories zote kwa wiki nzima, yani zile story katika burudani ambazo zimetrend kwa muda wa wiki nzima, si ndio? Karibu sana. Wiki iliyopita tulikuwa hapa pia tukapiga story kuhusiana na issue kibao ambazo zimetrend.
Yes.
Wiki hii pia tuko hapa kwa ajili ya kufanya hivyo. Check na YouTube channel yetu kwenye YouTube ambayo ni Showtime Updates. Endelea kusubscribe na kama na sio kusubscribe tu, subscribe lakini pia bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi ili uweze kupata notification na kila kitu ambacho tunakipandisha. Mimi naitwa RENATUS KILUVIA aka BIZZO. Kwenye Instagram napatikana kwa jina la Bizzo Showtime kama neno moja. Niko na Mwana UNIQUE, Mwanaunique pia ambaye anapatikana kwa jina la Mwanaunique ama Mwana UNIQUE kama neno moja pia kwenye Instagram. Umeona bana?
Thank you.
Karibu sana.
Ah, asante.
Shwari.
I'm good as you see me.
Tangu wiki iliyopita.
I'm fresh sana. Alafu kitu kingine Bizzo ambacho tunatakiwa tuongezee, sio tu katika upande wa burudani, hata katika upande wa michezo.
Michezo pia ni burudani.
Ah, michezo pia ni burudani.
Yes, michezo pia ni burudani.
Basi sawa. Thank you.
Yes. Na tunaposema burudani hatuna maana ya mziki tu labda pengine, hapana.
Okay.
Hata michezo pia ni burudani, movies pia ni burudani, kwa hiyo vyote viko ndani.
Oh.
Umependeza sana leo.
Wow. Thank you.
Umewaka hatari.
Hizi kala kama tulitaka tuendane, hii blue bahari sema ya kwako hiyo blue yako.
Bana. Wewe mimi sina kuinspire kwenye mambo mengi.
Kweli nakuelewa sana kwenye mambo mengi. As you know, ukikaa na mauaridi lazima nao utatoka na kaharufu harufu fulani hivi.
Lazima unukie. Tusipoteze muda mwana, tuanze na of course wiki hii nadhani kuna story moja ambayo imetrend sana ambayo almost imefunika story karibu zote katika burudani.
Okay. Story gani?
Hiyo itakuwa ni story ya mwisho kwetu. Tuanze na story mbili zingine ambazo pia zimepata nafasi ya kutrend kwa wiki iliyopita.
Okay.
Story ya kwanza ambayo nataka tuizungumzie ni kuhusiana na uvunjaji wa rekodi wa mkimbiaji riadha anaitwa Eliud Kipchoge.
Okay. Eliud Kipchoge. Okay.
Huyu ni atakuwa Masai huyu.
No, Wamasai pia wanapatikana Kenya.
Sio Masai? Atakuwa Masai. Kwa hiyo umkumbuke Kiprono, Kituru, ndio majina kama hayo ambayo anatakiwa fanana fanana.
Okay. Kiprono Kituri ndio majina yale yale. Alafu ukiangalia hata height yake it's just like Masai.
Yeah. Kabisa. Huyu atakuwa ni Masai nadhani kama sikosei. Na mtazamaji anayetazama sasa hivi anaweza kutukosoa pia kama ana details tofauti za huyu jamaa.
Yes, tuko radhi kukosolewa, tuko radhi kurekebishwa.
Ni Mkenya na ametrend sana wiki iliyopita baada ya kuvunja rekodi ya marathon, si ndio?
For sure. Yes.
Kukimbia kilomita nadhani 42 nukta kadhaa, si ndio? Kwa chini ya masaa mawili. Yaani ni kwamba tangu dunia hii imeumbwa hakuna binadamu ameshawahi kukimbia kilomita 42 na zaidi kwa chini ya masaa mawili, yaani kwa chini ya dakika 120. Lakini huyu jamaa ametumia chini ya dakika 120, ametumia saa moja na dakika 59 na sekunde kadhaa.
Okay. Na sekunde 40.
Umeona bana?
Okay.
Na sekunde kama 40. Kwa nadhani sekunde kama 20 hivi ametisha.
Yeah, 40, 40.
Si ndio?
Sekunde ni nyingi mshikaji wangu.
Sekunde 20 hizo ni sio mchezo. Katika mbio pia hizo sekunde 20 hizo sio mchezo.
For sure anything can happen kwa sababu kama ni mtu yuko nyuma yako anaweza akakutumia zile zile sekunde then akawa tayari kakuzidi.
Umeona? Akakuzidi kabisa kabisa. Na ulikuwa unaniambia kidogo, ulikuwa unanipa information kuhusiana
Na Eliud Kipchoge
na Eliud Kipchoge.
For sure nilikuwa najaribu
Kuhusiana na hiyo rekodi, ilikuwa ni mashindano gani, marathon wapi? Ilikuwa ni Australia?
Listen, nataka nikupe hii kwa ufupi, hata msikilizaji wa Kijiwe Nongwa nadhani atakuwa akapata faida kwa maana moja ama nyingine. Iko hivi Bizzo. Kipchoge mwanariadha wa kwanza kukimbia marathon kwa chini ya saa 2. Mwanariadha raia wa Kenya anaitwa Eliud Kipchoge ameweza kuweka rekodi ya kuwa mwanariadha wa kwanza duniani kumaliza mbio za marathon kwa muda wa chini ya saa 2. Kipchoge mwenye umri wa miaka 34 amekimbia kilomita 42.2 kwa kutumia muda wa saa 1 na dakika 59 na sekunde 40 kwenye michuano ya Iones huko Vienna, Austria.
Austria. Okay, ni sio Australia, ni Austria.
Yeah, man. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya Australia na Austria.
Okay.
Yeah, man. Hata hivyo rekodi hiyo haitatambuliwa kama rekodi rasmi ulimwenguni kwa sababu ameweka rekodi hiyo katika michuano isiyo ya wazi. Sijui unanielewa?
Wanaposema michuano isiyo ya wazi unaelewa nini?
Michuano isiyo ya wazi kwa sababu hapa tayari wameshasema kwamba it's just like michuano ambayo yule sio rasmi. Sasa sijui ni
Of course ni michuano sio rasmi, ni Michuano sio ya wazi kwa sababu nadhani ni michuano ambayo haijafuata kanuni za shirikisho la riadha duniani. Nimesikia sikia
Inawezekana.
haijafuata kanuni za michuano kama hiyo hiyo ya shirikisho la riadha duniani.
Okay.
Kwa mfano, kuna masuala ya vipimo vya afya, kuna masuala ya kupimwa kama umetumia dawa za kuongeza nguvu ama la.
Oh, for sure.
Umeona, vyote hivyo havikufanyika katika michuano hii.
Especially katika swala la kuongeza labda kutumia madawa hapa nimekuelewa kidogo.
Umeelewa? Yes, kabisa.
Nimekuelewa sana Bizzo.
Lakini pia ni michuano ambayo kwa mfano kama ukijaribu kutazama video ile ya Kipchoge na kujaribu kutazama na zile picha, wale watu ambao walikuwa wanakimbia nao sio wanariadha wenzake, yaani sio wanariadha ambao walikuwa wanashindana nao, no, ni wanariadha wa timu yake ambao walikuwa wanampa company kukimbia naye, umeelewa, mpaka kuweza kuvunja hiyo rekodi.
Okay. Oh. Okay.
Sawa, sio wanariadha ambao, kwa sababu mashindano ya riadha duniani yote makubwa ambayo yanatambuliwa na shirikisho la riadha duniani, umeelewa vizuri?
Oh.
Kitu cha kwanza inavyosemekana, kitu cha kwanza ni lazima yashirikishe wanariadha wengine mbalimbali kutoka labda pengine nchi zingine mbalimbali, na lazima mpitie hizo hatua labda pengine za kupimwa kama mmetumia dawa za kuongeza nguvu na vitu vingine kadha wa kadha, si ndio?
Okay. Okay.
Lazima vitu viwepo, sawa. Sasa hii haikufanyika, lakini pia hii japo haiwezi kumuongezea Kipchoge chochote kwa maana ya mileage yoyote kubwa katika career yake ya kukimbia, lakini imesaidia kwa kiasi kikubwa kumtambulisha, kwa sababu hii story imetrend sana, kumtambulisha zaidi duniani, lakini pia kuitangaza zaidi nchi ya Kenya pamoja na Afrika Mashariki kiujumla wake, si ndio?
East Africa.
Yes. Lakini pia jana nimesikia pia story kuhusiana na ushindi huu wa Kipchoge ama kuvunja huku rekodi kwa Kipchoge kumempelekea apate mwaliko wa kushiriki mashindano mengine makubwa ya dunia ya kukimbia. Umeelewa vizuri. Kwa nadhani kwa namna moja nyingine, japo sio mashindano rasmi, japo hawezi, sio mashindano labda pengine ameshinda medali ama chochote,
Okay.
ama rekodi itaandikwa labda sehemu kwamba kuna rekodi hii ishawahi kuvunjwa, kwa sababu haya si mashindano rasmi ama haya si mashindano ambayo yanatambulika, lakini bado nadhani kwa namna moja ama nyingine inaweza kumsaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kikeria yake ya kukimbia
For sure. Ndo kama hivyo Bizzo. Mimi ulikuwa ukiniuliza about Eliud, mimi nilikuwa sielewi chochote kuhusiana na huyu mwanariadha. Lakini right now unaweza ukanisimamisha hapo ukaniuliza kuhusiana na Eliud Kipchoge nikamuelezea.
kabisa.
Ndo kama hivi, fursa zingine ndo kama hizo. Nadhani atapata hata deals mbalimbali. Let's wait.
Yeah, nadhani hizo deals nyingi nadhani na hizo deals nyingi nadhani atazipata nchini kwao Kenya.
Chochote kikitokea nadhani tutaendelea kupeana.
Nchini kwao Kenya atapata sana hizo deals.
Kwa nini Kenya? Kwa nini sio hata East Africa?
No, nadhani kwa sababu Kenya wanathamini sana riadha. Ndio maana ukijaribu kutazama kwenye riadha Kenya wanafanya vizuri sana.
Yeah, kwenye riadha wanafanya vizuri sana.
Mbali na kwamba wana wakimbiaji wengi, sawa, na wana mazingira mazuri ya kukimbia huko nchini kwao Kenya, hasa huko Masaini na nini na vitu kama hivyo, lakini pia ukijaribu kutazama makampuni kule Kenya yanathamini sana riadha, yanawekeza sana kwenye riadha.
Okay.
Hata huyu Kipchoge nadhani yuko sponsored nadhani na makampuni makubwa tu Kenya. Ndio maana anaweza kusafiri, anaweza kufanya kitu chochote, anaweza kuweka kambi kwenye nchi yoyote duniani anayotaka. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo hata kama hizo deal ambazo unazisema, naamini ataanza kuzipatia Kenya. Yaani thamani yake kwa Kenya na Afrika Mashariki itakuwa imekuwa maradufu tofauti na ilivyokuwa mwanzoni, kwa sababu unaambiwa tangu dunia imeumbwa, ukipiga hesabu ya hizo dakika, ukapiga hesabu alikuwa anakimbia kilomita ngapi per second, unaambiwa kikawaida, kibiolojia, kisayansi ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo sio binadamu wa kawaida unataka kuniambia Eliud.
Yaani sio binadamu wa kawaida anaweza kufanya hicho kitu ambacho Kipchoge amekifanya.
What do you mean Bizzo? Unataka kuniambia kwamba huenda alitumia kuna vitu ambavyo vimeweza kumsababisha kukimbia hizo kilomita zote au
No, hapana, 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 sisemi hivyo. Hapana, sisemi hivyo, sisemi hivyo, lakini hizo ni rekodi ambazo waga zinawekwa. Kwa mfano,
nani ambaye alishai kuweka hiyo rekodi tofauti na Eliud Kipchoge?
no, nasema nazungumzia kwa sababu hizi ni mbio ndefu.
For sure.
Kilomita 42 ni mbio ndefu, si ndio?
Sana.
Mtu kama nani yule Mjamaika, nani ulikuwa unamtaja hapa kabla hujaanza kurekodi, Usain Bolt.
Tumchukulie tu hata Usain Bolt.
Usain Bolt yeye hakimbii mbio ndefu, anakimbia mbio anakimbia mbio fupi, si ndio?
Okay.
Lakini rekodi ambazo Usain Bolt ameshawahi kuzivunja ni rekodi ambazo mpaka leo wanasayansi bado wanazifanyia tafiti, kwa sababu spidi yake anayokimbia Usain Bolt, sawa, per second, kikawaida, kibiolojia, kisayansi, kwa binadamu wa kawaida ni ngumu kukimbia kwa spidi hiyo.
Okay.
Kwa nadhani Kipchoge naye ameingia kwenye hiyo rekodi.
Lakini when you talk about Usain Bolt, si ni mtu ambaye ameshapimwa na tunasema kwamba ni mtu ambaye ndo wanakimbia mbio zile ambazo ziko rasmi, right?
Yes.
Mbio rasmi means tayari wameshafanyiwa sijui vipimo, wameshaangaliwa miili yao, afya zao.
Yes. Kabisa.
Yes, ndo vitu kama hivyo Bizzo.
Usain Bolt yeah.
Tofauti na Eliud. Eliud amekimbia mbio ambazo zisizo rasmi na hatuna uhakika kama alipimwa kuhusiana na afya zake, hakupimwa kabisa.
Kabisa. Hakupimwa, so hatuna uhakika. Hakupimwa, yani kama alipimwa basi yeye na timu yake na hao waandaaji wa hayo mashindano ambayo Kipchoge amevunja rekodi ndio ambao walimpima.
Okay.
Ndio maana nakwambia hivyo, okay, tofauti ya Kipchoge pamoja na Usain Bolt ni kwamba Usain Bolt yeye at least kidogo, so at least kidogo sana, yeye rekodi zote ambazo amezivunja hizo kubwa kubwa ni rekodi ambazo ni rekodi rasmi, ni rekodi ambazo zinatambulika na mamlaka ya riadha ya dunia.
Usain Bolt. Rasmi. For sure.
Umeelewa vizuri, tofauti na hiki ambacho amekifanya Kipchoge. Tuachane na hilo, lakini hilo pia limetrend sana.
Okay.
Nimeona mastaa wengi sana wakimpost Kipchoge. Nadhani kuna wengine hata walikuwa hawamjui, nadhani ndio wamemjua sasa hivi
For sure. Ndio maana nimekuambia kwamba hiyo ni fursa mojawapo ambayo mtu mzima Kipchoge ameipata.
kabisa.
Ndo kama nimekuambia kwamba mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu Eliud, lakini right now naweza nikasimama nikamuelezea na vitu kama hivyo.
Okay. Sawa.
Thank you.
Kitu cha pili, story ya pili ambayo imetrend sana ni ndoa ya nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini pia ni nahodha wa timu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ubelgiji, inaitwa Genk of course, okay, Genk, anaitwa Mbwana Samatta.
Mbwana Ali Samatta.
Mbwana Ali Samatta. Ndoa yake imetrend sana.
Thank you. For sure.
Na imetrend kwa sababu kubwa mbili. Imetrend kwa sababu taarifa za kwamba Samatta ameoa jana zilivuja kwenye mitandao, halafu watu wakaanza kuposti picha ambazo sio za harusi ya Mbwana.
Sure.
Wakaanza kuposti picha za Mbwana picha za Mbwana akiwa amehudhuria harusi nyingine tu ya zamani, umeelewa vizuri.
Ndo kitu
Na kuna picha moja nadhani ilitrend sana ambayo ilimuonyesha Mbwana yuko na dada mmoja, watu wakaanza kumzungushia kiduara yule dada, inaonekana kama ndo mke wa Mbwana. Watu wakaanza kujadili, wambea kwenye mitandao wakaanza kujadili, bana wifi yetu vipi? Na issue kama hizo. Mimi mwenyewe nilishangaa nikasema Mbwana na hela zote hizo kweli inakuwaje Mbwana unarudi katika mazingira kama haya na hela zote ambazo yuko nazo sasa hivi?
mazingira gani kwani Bizzo? Mimi sijakuelewa. Mazingira gani? You just tell us. And mimi kitu ambacho ninachokijua katika, listen Bizo.
No, hiyo nisikize, hicho ni kitu cha kawaida kwa mwanaume.
Ah, no, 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 no. Nisikilize, nisikilize Bizzo.
Yaani mimi leo niende zangu nikapate hela Ulaya, alafu nirudi niende nikaoe gogo.
Kitu ambacho okay.
Mfano,
Kwa hiyo Bizzo nataka kuniambia in case umeenda Ulaya umepata pesa, huwezi ukanioa mimi?
naweza nikakuwa wewe kwa sababu wewe ni tofauti na mazingira ambayo Mbwana Samatta alitengenezewa kwenye zile picha za kwanza ambazo zilianza kutrend.
Ah, it's okay.
Kwa sababu zile picha za kwanza zinaonekana ni picha za zamani sana, ni picha za ambazo Mbwana Samatta alikuwa nadhani hata alikuwa hajaenda Ulaya, umeelewa?
Okay.
Nadhani ilikuwa tu ile umekwenda tu kwenye harusi ya mshikaji, umevaa kanzu na nini, ukapiga picha tu na wale mabinti ambao pia mmekuwa nao pale, kajipaka paka tu hina na nini. Tunajua wale mabinti wale.
Okay. Bizzo, ishia hapo hapo. Umeenda Ulaya umerudi na mapesa yako. Unataka kuniambia huwezi ukamuoa mtu kama Evodia Wafutuhi?
Sasa hilo swali ni gumu.
Kwa nini liwe gumu? Kwa nini nilipokuuliza kwamba huwezi ukatoka Ulaya then ukaja ukanioa mimi, swali limekuwa very easy na umenijibu mara moja, chap kidogo. Kwa nini kwa Evodia ndo imekuwa liwe swali gumu?
No, unajua mapenzi, ngoja nikwambie kitu.
Okay.
Mapenzi bana hayana formula.
For sure.
Kwa mfano, hata yule mwanamke ambaye Mbwana Samatta amemuoa ni mwanamke ambaye alizaa naye.
For sure. Na watoto naye wawili.
Ana mtoto, ana watoto naye wawili. Umeelewa? Lakini baada ya Mbwana kurelease picha rasmi za harusi yake, mimi mwenyewe kama mwanaume, wewe hujawahi kuwa mwanaume hata siku moja, kwa hiyo experience ya wanaume huna. Kwa hiyo nyamaza.
Okay.
Mimi kama mwanaume, sawa, nikajua kwa nini Mbwana alirudi kumuoa huyu mwanamke. Kwanza kabisa she is beautiful.
Okay.
Cha pili, anavyoonekana she is wife material.
Okay. Cha pili.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa Bizzo.
Yes. Yaani unaona kwa kutazama tu kwenye picha, unaona kwamba okay fine, Mbwana Samatta pamoja na kukutana na wazungu, pamoja na kwenda na kuzunguka nchi zote na hela zote ambazo yuko nazo, imebidi arudi kumuoa baby mama wake ambaye amezaa naye watoto wawili, si ndio?
Yeah. Kweli.
Lakini sasa ukijaribu kumtazama huyu mwanamke, huyu mke sasa wa Mbwana Samatta ambaye ni rasmi, baada ya Mbwana Samatta mwenyewe ku release picha zake za harusi, Ukimlinganisha na yule mwanamke ambaye alikuwa anapigwa katika zile picha za kwanza ambazo zilisambaa, unaona ni anakuwa zungushiwa kiduara, unaona ni tofauti kabisa.
Yule ambaye alikuwa anazungushiwa kiduara sana.
Sisemi kwamba labda yule alikuwa mbaya, no, lakini no, simaanishi kwamba alikuwa mbaya, no, lakini sio nadhani sio level ya Mbwana.
Sasa ulikuwa unamaanisha nini kama ulikuwa una maana kwamba huyu ni mbaya? Bizzo, mapenzi huwa yana level.
Yana level, yes.
Moyo huwa una level.
Yes, una level kabisa.
No, Bizzo. Masuala ya mapenzi.
Sio level ya Mbwana Samata kabisa yule mwanamke, ndio maana wambea wengi walikuwa wanamzungushia kiduara, wambea wengi walikuwa wanajiuliza, wambea wengi wakawa wanajaribu kumjadili yule mwanamke.
Okay.
Lakini baada ya Mbwana Samata kurelease picha zake sasa rasmi za harusi, ulimuona kuna mbea yote anajadili, labda pengine
Alafu sijaona, lakini mimi kitu ambacho najaribu kukifikiria hapa kwa haraka haraka, ina maana Bizzo, in case wewe umempenda labda msichana wako labda uko Magu kule ndani ndani,
unatakiwa umtengeneze sasa, unatakiwa umtengeneze.
in case unaona hana muonekano mzuri, huwezi ukamuoa, though moyo wako umempenda, lakini tu utaogopa kumuweka hadharani kulingana na generation tulionayo ambayo imezungukwa sana na mitandao ya kijamii.
No, unatakiwa kumtengeneza. Unatakiwa kumtengeneza. Unatakiwa kumtengeneza tu. Kimshamtengeneza, mtengeneze vizuri.
Labda pua yake imekalia huku kidogo, unaitengeneza vipi? Unaenda kuifanyia operation uirudishe ikae hapa, ikae kama ya mitabacha.
Yes, unakwenda kufanya operation, una hela. Yes, una hela. Hela ni kila kitu. Hela ni kila kitu. Unafikiri Kim Kardashian yuko hivyo alivyo? Unafikiri Kim Kardashian angekuwa amezaliwa Igogo na kukulia Igogo, angekuwa hivyo alivyo leo?
Sasa si ndio maana akazaliwa kule, mshikaji wangu.
Ndio maana nakwambia hivi, pesa ndio kila kitu. Wanasema sabuni ya roho, lakini sio sabuni ya roho tu. Ni sabuni mpaka ya sura na kila kitu.
Kwa hiyo nataka kuniambia Bizzo.
Ukiwa na pesa una tofauti inaonekana.
Okay.
Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Mbwana pamoja na exposure yote, nadhani kama zile picha za kwanza zingekuwa za kweli, basi angejitahidi kadri ambavyo anaweza kuhakikisha kwamba anamtengeneza mwanamke wake awe na muonekano mzuri, apendeze, si ndio?
Okay.
Kwa sababu yeye ni mtu maarufu na tunategemea.
Lakini Bizzo, ikumbukwe kwamba in case angekuwa yule ndo mke wake kiukweli kweli pale, ikumbukwe kwamba ndo tayari kashapigwa makeup, na wanasemaga kwamba kama hujapendeza siku yako ya harusi, wewe ndo basi tena, utapendeza lini tena?
Mbona kuna wengine wanachukizaga mpaka siku zao za harusi?
No Bizzo, wewe imagine labda zile makeup ambazo zimepitiliza mpaka mtu anakuwa kama vile Lucifer.
Wengi tu wanafanyiwa makeup mpaka wanachukiza bana.
No man.
Mbona ni uongo mwanangu? Hujaziona hizo?
Yeah, sure.
Sasa imagine kama labda ni mdada ambaye hana muonekano huu ambao unautaka au unausemea, alafu amepigwa makeup, alafu hajaonekana katika ule muonekano ambao unautaka wewe.
Makeup mwanangu, mtu makeup mpaka ana no. All in all, sikiliza, all in all ni kwamba mtazamaji anatutazama sasa hivi lazima ajue nini ambacho tunakizungumza hapa. Sawa, mapenzi hayana level, hayana nini, lakini at the end of the day lazima mtu kama ni mke wako, kama ni girlfriend wako, lazima aendane na status ambayo wewe uko nayo.
Okay.
Kama labda pengine ulimpata kabla hujawa na hiyo status, mtengeneze. Awe mwanaume awe mwanamke, mtengeneze aendane na status ambayo wewe uko nayo. Si ndio? Hicho ndio ambacho tunakizungumza sasa hivi. Sio unaposti picha kwenye Instagram, watu wanaanza kujadili, watu wanaanza kumjadili mdemu wako, watu wanaanza kumjadili mke wako, umeelewa vizuri? Au unaposti picha kwenye Instagram, watu wanaanza kumjadili boyfriend wako, watu wanaanza kumjadili mume wako. Mtengeneze. Kwa sababu kama sasa hivi tayari umeshakuwa maarufu labda pengine, au tayari umeshapata pesa, tumia hizo pesa mtengeneze aonekane vizuri na kila kitu kiwe fresh, au sio?
Na sometimes sio lazima kushare katika mitandao ya kijamii. Kama unaona kwamba mtu wako, iwe mwanamke mwanaume, hana muonekano huo ambao waja wengi wanaweza wakaujadili au wakaupenda wakautaka, it's not bad ukaacha kushare. Kwani lazima kushare kwenye mitandao ya kijamii Bizzo?
Sio lazima kushare, sio lazima kushare.
Sasa thank you, mnaweza tu mkaoana.
La mwisho kabla hatujafunga, ambalo lili trend sana, ambalo mimi sitaki tulizungumzie sana kwa sababu mpaka leo lina trend sana, ni video zilizovuja za Menina.
Lipi hilo?
Menina ni artist sasa hivi, amekuwa mwigizaji lakini pia ni MC sasa hivi kwenye sherehe mbalimbali.
Ni MC for sure.
Dr. Cheni, big up sana kwa Dr. Cheni, ni mwalimu wake, amemfundisha MC, ametrend sana wiki iliyopita. Video zake za ngono zimetrend sana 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 na kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na hizo video za ngono za Menina. Hili ni swala ambalo sasa hivi nadhani liko kwenye vyombo vya sheria, so labda pengine hatutakiwi kulijadili sana, lakini nadhani mimi wito wangu tu kwa wanawake, kwa madem, si ndio bana, msipige pige zile picha mkatumia watu ambao at the end of the day baadaye wanakuja kuwadhalilisha.
For sure. Kweli.
Nadhani sio sawa.
Mimi nadhani pia na kwa wanaume pia tena, nadhani Bizzo, wewe kwa kuwa ni mwanaume, nilitarajia hata ungeongea na wanaume wenzako ambao wanakuangalia right now kupitia Kijiwe Nongwa, ungetoa advice yoyote kwamba in case uko na mpenzi wako, sio vizuri kumshawishi kujichukua video za faragha. Mwisho wa siku Hazina tatizo hao Bizzo.
Hizo hazina tatizo. Hizo hazina tatizo.
Mwisho wa siku ndo kama hivi.
Hayo ni mapenzi.
Masuala ya simu yana mambo mengi Bizzo.
Listen. No, lazima mtengeneze namna.
Unaweza ukashangaa umeibiwa simu au kuna mtu kakutrack, kazichukua zile video, kafanya vile kwa ajili ya kuwakomoa.
Lazima mtengeneze namna. No, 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 no. Hapana.
Sio vizuri. Kwani Bizzo mkafanya mambo yenu ya faragha bila kukaa mnajichukua video, tatizo liko wapi?
Nisikilize. Sijui mapenzi yana vitu vingi, sijui, lakini mapenzi yana vitu vingi.
Mtakuwa mmepungukiwa nini? For sure.
Sawa, mapenzi yana vitu kibao. Bonus tuzingue, subiri kwanza. Mapenzi yana vitu vingi, mapenzi yana vitu kibao, sawa. Na kila na tulizungumza katika Kijiwe Nongwa wiki iliyopita kwamba kila relationship ina namna yake ya kupeleka relationship yao, si ndio?
Okay.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna wengine wakiwa mbalimbali wanamisiana, mbali na kuongea video call, mbali na kuongea call za kawaida, wanaona kutumiana zile video ama kutumiana picha kama hizo ni mapenzi. Umeona bana, yani psychological hiyo, yani hiyo situation inawafanya wawe karibu zaidi kihisia na vitu kama hivyo, si ndio? Na mind you, sio wanaume tu wanaomba picha kama hizo kwa wapenzi wao, hata wanawake wanaomba picha kama hizo kwa maboyfriend zao, na maboyfriend wanatuma.
Okay.
Lakini tofauti ni nini? Kwa nini labda picha za wanaume huwa hazivuji? Hazivuji kwa sababu wanawake ni viumbe fulani waaminifu hivi. Akipata picha kama hizo kutoka kwa boyfriend wake, hata kama akikosana na boyfriend wake, hawezi kuzirelease zile picha.
For sure.
Umeelewa vizuri? Tatizo liko kwa wanaume kwenye kuzirelease picha za wapenzi wao ama kurelease video za wapenzi wao. Umeelewa vizuri? Sisi wanaume tumekuwa sijui tuna roho gani? Tuna roho sometimes ngumu sana. Una release picha za mpenzi wako.
Mnapenda kukomoana.
Yes, una release picha za mpenzi wako, una release video.
Ile mi naona kama vile unataka kumkomoa in case leo mimi na wewe labda tumeachana, niko na Boni, unaona sasa huyu jinsi ya kumkomoa, wacha nifanye hichi kitu.
Umeelewa vizuri kabisa. Sasa nadhani penye issue kwa upande wangu mimi, penye issue ni hapo kwenye uaminifu wa kurelease picha ama video ama kubaki nazo ama kuzidelete kwa sababu umemalizana na huyo mwanamke na sio mwanamke wako tena, wewe utakuwa na mwanamke mwingine, yeye atakuwa na mwanaume mwingine.
Kitu ambacho sio kizuri kabisa, mnatuathiri kisaikolojia Bizzo.
Basi kudelete hizo picha na kudelete hizo video na kukaa na kutulia.
Kwa sababu okay.
Tumemaliza Kijiwe Nongwa, time kama imekata, tumemaliza Kijiwe Nongwa. Tumekuwa na story tatu leo. Story ya kwanza ni ya Kipchoge, story ya pili ni ya Mbwana Samatta na harusi yake, na story ya tatu ni videos za Menina ambazo zimevuja na ni issue ambayo imetrend sana.
Mbwana Ali Samatta.
Wiki ijayo pia tutakuwa hapa kama kawaida, tutatumia nusu saa yetu kwa ajili ya kuzungumza story zote ambazo zimetrend. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Showtime Updates, Showtime Updates kwa herufi kubwa zote. Ama ingia kwenye IG account yangu Bizzo Showtime, nenda kwenye bio. Ukifika kwenye bio pale utakutana na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel ya Showtime Updates. Nilikuwa na Mwana UNIQE, Mwanaunique. Pia kwenye Instagram anatumia Mwana UNIQUE. Endelea kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele kwa sababu hicho ndicho ambacho kitakufanya uwe karibu zaidi na sisi.
Thank you. Thanks much for your time.